Mradi huu wa maji kijiji cha Karema ulianza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2013 2014, lakini kwa bahati mbaya zaidi haukuweza kutoa manufaa yaliyokuwa yamekusudiwa kwa wananchi wa kijiji cha Karema kutokana na changamoto zifuatazo. Kwanza kabisa, mradi huu mwanzoni kabisa ulikuwa unatumia chanzo cha kisima kirefu ambao kilikuwa kimechimbwa karibia na eneo la senta ya kijiji pale.
Awali ulipoanza tulitumia kisima cha kuchimba kama chanzo cha maji, lakini ulisua sana na wala wananchi hawakufaidika na mradi huo. Tulipata shida mpaka pale kwenye magonjwa mlipuko ndipo kiliweza kuleta manufaa kidogo.
Lakini changamoto iliyokuja kujitokeza ni kwamba kile kisima maji yalianza kupungua. Mwanzoni kilivyochimbwa, ripoti ilikuwa inasema kina maji lita 16,000, lakini kilivyoanza kufanya operation yale maji yalidrop sana mpaka lita 4,000. Kwa hiyo baada ya kuanzishwa kwa RUWASA mapema 2019 mwezi Julai, RUWASA tuliamua kufanya usanifu upya na tulifanya usanifu wa awamu mbili. Awamu ya kwanza kabisa tulifanya usanifu wa kutumia chanzo cha Ziwa Tanganyika ambalo tunaliona hapa, ambalo ni chanzo ambacho kina maji ya kutosha bila tatizo lolote. Lakini na option ya pili ilikuwa ni kubadilisha chanzo cha nishati ya kutumia kwa ajili ya kupampu maji. Tuliona ili kuweza kupunguza gharama za uendeshaji, tuliona ni vyema tutumie nishati ya umeme jua ambayo mmeiona. Kwa hiyo usanifu huo tuliufanya na tuliomba fedha, kwa maana tuliomba fedha wizarani, tulipatiwa kiasi cha shilingi milioni 280 ambazo zilikuwa ni fedha za National Water Investment Fund. Na fedha zile tulifanya shughuli zifuatazo. Cha kwanza kabisa tuliweza kununua na kufunga nishati ya umeme jua kama mnavyoiona, ambayo ina uwezo wa kuzalisha kilowati 20. Lakini vile vile tuliweza kununua pampu kubwa ambayo ina uwezo wa kusukuma kiasi cha lita 36,000 katika kimo cha mita 120 kutoka ziwani mpaka kwenye matenki yaliyokuwepo. Lakini vile vile kama mnavyoona ziwani kule pale, ile pampu tumeifunga katika umbali wa mita 150 kutoka kwenye eneo la Lake Shore kuingia ndani kwa sababu za ubora wa maji. Tulijaribu kufanya water quality na tulijaribu kuangalia water quality katika interval tofauti tofauti, na interval ambayo tuliweza kupata maji safi kabisa na salama ni interval ya mita 150. Kwa hiyo tuliweza kufanya fabrication ya steel structure kwa ajili ya kuanchor ile submersible pump, lakini vile vile tuliweza kununua bomba zenye urefu wa kilomita 1.6 kwa maana kuanzia ziwani mpaka kwenye matenki yaliyokuwepo. Kwa hiyo huu mradi tuliutekeleza kwa wastani wa miezi 5, na baada ya hapo mradi ulianza kufanya kazi vizuri sana, kwa maana uliweza kurejesha huduma ya maji kwa wananchi wa kijiji cha Karema.
Mimi naitwa Rosa Pascali. Huu mradi wetu wa maji, kwanza tunashukuru sana kwa kutuletea huu mradi wa maji. Yaani tunashukuru kabisa. Pale tulikuwa tunapata shida, watu tunaenda ziwani, maji yenyewe ziwani yalikuwa ni machafu.
Mkazi wa Karema, tunashukuru wa idara ya maji, tumepata maji karibu sasa hivi hatuendi ziwani, tunapata maji hapa hapa kila siku tunachota. Tunawashukuru sana.
Lakini kwa sababu mradi huu tuliweza, hatukuusanifu tu kwa maana ya kuendelea kuhudumia kijiji kimoja cha Karema. Mradi huu tuliweza kuusanifu kuweza kuhudumia vijiji vingine vinne, ambavyo vijiji hivyo kuna kijiji cha Itetemia ambacho tulipopita tulikiona, kuna kijiji cha Mchangani ambacho nacho tutakiona, kuna kijiji cha Kapalamsenga na Songa Mbele ambao tulivyokuwa tunakuja kuna vile vijiji viwili vya awali tulivyoviona kule juu. Kwa hiyo kwa hatua hiyo basi sasa kwa mwaka wa fedha 2021 tuliweza kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 380 na mpaka sasa hivi zoezi la kufanya sasa upanuzi wa mradi huu wa kijiji cha Karema kwenda kwenye kijiji cha Itetemia umekamilika kwa wastani wa asilimia 80, na tunatarajia mpaka tarehe 30 mwezi huu wananchi wataanza kupata huduma. Ni kwa portion ambayo mliona hapa, nadhani tumepita pale mmeona shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea ikiwepo na pamoja na shughuli za kulaza mabomba. Lakini kwa maana mwaka wa fedha huu, mwaka wa fedha 21/22, vile vile tumetenga bajeti ya shilingi milioni 780. Na kwa maana bajeti ile tutatumia chanzo hiki hiki Na miundombinu hii hii, ila tutakachokifanya tutabadilisha pampu kutoka pampu ambayo inaweza kupampu maji cubic mita 36 kwa saa, tuweze kufunga pampu inaweza kupampu cubic mita 58 kwa saa, ambayo sasa hiyo pampu ndio itakaopeleka maji mpaka kwenye kisima, mpaka kwenye vile vijiji viwili vya Kapalamsenga na Songambele, ambao navyo vitakuwa ni sehemu ya vijiji vitakavyokuwa vinanufaika na mradi huu.